Mjue Maya Mia anayedaiwa kujiua kwa kujipiga risasi ni makeup artist wa kwanza Tanzania. Miongoni mwa stori zinazotrendi tangu wikiendi iliyopita ni kumhusu mrembo maarufu Bongo aitwaye Maya Mia. Tangu Jumamosi iliyopita ndipo zilianza kusambaa habari za kusikitisha kuwa Maya Mia amefariki dunia. Taarifa ambazo hazikuthibitishwa na mamlaka husika zimedai kuwa kifo cha Maya Mia kimetokana na kujiua kwa kujipiga risasi. Kufuatia taarifa hizo ndipo baadhi ya watu wakaanza kuhoji kuwa huyu Maya Mia ni nani? Kupitia Global TV tunakuletea taarifa kamili kuhusu huyu Maya Mia ni nani hasa. Maya Mia ni wale makeup artist, yani wataalamu wa sanaa ya upambaji wa kwanza kwanza kabisa nchini Tanzania na mfanyabiashara maarufu wa vipodozi. Maya Mia ambaye ni raia na Macedonia wa Kaskazini barani Ulaya, lakini aliwahi kuishi Tanzania kwa zaidi ya miaka 10 kabla ya kuhamishia maskani yake nchini Afrika Kusini alikohamia miaka kadhaa iliyopita. Maya Mia alihamia nchini Afrika Kusini baada ya ndoa yake na Mtanzania kuvunjika. Huku aliendelea na kazi yake ya kufanya makeup ambayo inampa umaarufu mkubwa duniani. Maya Mia aliwahi kudaiwa kuwa na uhusiano wa kimapenzi na mastaa wawili nchini Tanzania ambao ni Idris Sultan mwaka 2018 kabla ya kuachana, kisha akawa na uhusiano wa kimapenzi na Ommy Dimpoz kuanzia mwaka 2020 na wameendelea kuwa karibu hadi umauti. Mwimbaji Ommy Dimpoz amethibitisha kifo cha mpenzi wake huyo wa zamani na kumuomboleza. Kama njia ya kumuomboleza mlimbwende huyo, Dimpoz ameposti picha kadhaa za kumbukumbu zao, na nukuu hapa alichokiandika: RIP mpenzi wangu, ameandika Ommy Dimpoz akiambatanisha na ujumbe wake wa emoji inayoashiria kuvunjwa moyo. Pia amebadilisha picha yake ya Instagram na kuweka selfie yake na marehemu Maya Mia wakiwa pamoja. Kwa upande wake Idris Sultan ameposti video ya kumbukumbu zao maalum huku akiandika kwamba inna lillahi wa inna lillahi rajiun, akimaanisha kuwa hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Hayo ndiyo maneno ambayo ameandika Idris Sultan kupitia ukurasa wake wa Instagram. Maya Mia anatajwa kuwa alikuwa na ushawishi mkubwa kwa mastaa mbalimbali Bongo. Baadhi ya mastaa waliokuwa na ukaribu na Maya Mia ni pamoja na Vanessa Mdee, Lady Jaydee, Mwamvita Makamba na wengineo. Makampuni makubwa ya kimataifa ya vipodozi na makeup yalikuwa yakimlipa pesa nyingi afanye reviews za bidhaa zao mpya hasa YouTube. Hii ni Global TV Online na mimi ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Fursa kwako daktari na wewe nurse wa magonjwa ya binadamu kufanya kazi nje ya kazi yako ikakuingizia mpaka shilingi milioni 3 ndani ya siku 30, kwa maana ya siku mwezi mzima, si ndio? Hii ni side hustle maalum kwako daktari na nurse wa magonjwa ya binadamu. Unapata fursa ya kufanya kazi hiyo hiyo pembeni nje ya kazi yako kuu na ukajiingizia shilingi milioni 3 kwa mwezi. Ni kupitia Chapride Tanzania. Jisajili sasa hivi kwa kutuma CV yako ya kazi na kitambulisho, leseni yako ya uuguzi ama leseni yako ya udaktari kupitia email yetu ya tanzaniachapride@gmail.com au pitia 0768 885 059. Usiache hii fursa, changamkia side hustle, ndio dili.